Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sababu tatu katika msimu mmoja. Yaani hakuna kitu kama, kwa sababu kila kocha ana utamaduni wake. Hakuna makocha wanaofanana.
Mm.
Kwanza hiyo tu niseme wazi. Hakuna makocha wanaofanana duniani kwa misingi, principles za uchezaji, za kutengeza timu. Kila mtu ana principles zake. Kila kocha anatafsiri yeye mpira anavyohitaji. Kwa hiyo akija kocha huyu atataka acheze hivi. Akija kocha mwingine, we kaa benchi, mimi nataka huyu ndo acheze nilivyomwona mazoezini. Nataka timu icheze hivi. Kwa unaanza upya kabisa. Unapokuwa unaanza upya kila wakati, haiwezi kusaidia kutengeneza combination uwanjani baina ya mchezaji na mchezaji.
Mm. Mm.
Hauwezi kutengeneza structure nzuri. Tukikosa mpira tunatakiwa tufanye nini? Tukiwa na mpira tunatakiwa tufanye nini? Tukivuka mstari wa katikati, nani anatakiwa awe na jukumu fulani na nani anatakiwa afanye runs za aina gani? Kama hivyo vitu vinabadilishwa kila wakati na vinafanyiwa uwanja wa mazoezi, ni ngumu sana kujua huyu mchezaji mbovu ama ni mzuri. Na ndio maana mimi muda mwingine napata ukakasi kusema wale wachezaji wa Yanga wote ni average, kwa sababu bado sijaona at their best wakiwa katika mfumo ule ule week in week out na kikosi kile kile cha kwanza. Sijawahi kuona hivyo. Kuna kipindi tulikuwa tunasema hapa kikosi cha Zahera, acha ule msimu ambao alifukuzwa, ule mwingine ule ajibu akamaliza top scorer.
Mm.
Kile kikosi cha Yanga kilikuwa ni bang average, ni wachezaji wengi average.
Makambo ameweza top scorer. Mm.
Lakini kwa nini walikuwa wanavuna point? Kwa sababu Mwinyi Zahera alishaamua hiki ndio kikosi changu, akaenda uwanja wa mazoezi akatafuta system ambayo itafiti ubora na udhaifu wa wale wachezaji. Kwa okay, tunafanya nini? Tuna Makambo kule mbele ambaye ana kasi, anaweza akahold mipira.
Mm.
Hiyo moja. Mbili, tuna kiungo Ajibu ambaye anaweza akapiga pasi za mwisho. Tatu, katikati ya kiwanja, nani ambaye anaweza akawa ndama wetu ambaye atakuwa anasafa mipira? Yupo huyo mtu. Then nyuma tuna center back ambaye anaweza akapiga ile mipira mirefu, Kevin Yonda.
Yondani. Mm.
Yanga walikuwa hawachezi passing game, ni pasi moja. Kuna mechi moja Yondani alipiga mpira mrefu, Makambo kafunga.
Na Alliance.
One pass tu. Ile ndio ilikuwa strength, ndio ilikuwa nguvu ya Yanga kucheza vile.
Kwa tatizo kocha
Tatizo mabadiliko ya makocha mara kwa mara.
ya makocha.
Ukibadilisha, kwa mfano sasa hivi Mwambusi tunasema alipata sijui wiki mbili wiki tatu. Kwa ameenda uwanja wa mazoezi, guess what, kaenda mechi ile na KMC. Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika.
Mm.
Tulizoea kuona Yasini fullback wa kushoto. Sijui kama ni majeruhi ama tu aliamua kufanya ni tactical change. Amecheza Deyum. Umeona mbele jinsi ilivyo kwamba hatukutarajiaga au tulikuwa tuonage Yakuba akianza hata kama yuko fit. Mara nyingi anatokea kwenye bench, kaanza. Umeona labda kwenye center back pairing, sijui kuhusu swala la Mwamnyeto liko vipi. Umeona center back pairing imekuwa tena tofauti. Mechi nyingi alikuwaga na anaanzaga Sapong, lakini tumeanza kumuona Fiston. Kwa kila kitu kinaanza kuchange, kila kitu kinaanza kubadilika. Ni ngumu kupata ile combination. Saido wapi amewahi kucheza na labda na Fiston na niliu na Yakuba ama Sapong ama sijui nani huyu Tuisila.